Karibuni katika jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania. Karibuni hasa katika conference ya Mara. Karibuni hasa hasa katika mji wa Musoma, ambapo idara ya huduma za kampasi za umma ikishirikiana na huduma za chaplainsia imejikita katika mradi wa kuwafikia watu nje. Maria ni jina la muhusika mkuu ambaye ni mama mwenye watoto wanne. Mama ambaye amekuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto ambayo inaambatana na kwamba kati ya watoto wanne alio nao, watatu wanaanguka kifafa. Mama Maria kipindi ambacho akimuuguza kijana wake wa kwanza hospitali, alipata taarifa ya kwamba kijana wake wa pili pia ameanguka kifafa. Katika harakati za kutaka kukimbia kumuona kijana wake ambaye pia alikuwa ameletwa hospitalini, ajali ilimkumba, akaanguka kutoka gorofani na hivyo basi kuvunja mgongo. Na maeneo haya unayoyatazama sasa ndipo mahali anapoishi kwa sasa, na sio eneo lake. Anaishi katika nyumba ambayo amepangishiwa na Wasamaria wema, walimu ambao walifahamu hili tatizo kupitia watoto wa Maria ambao wanawafundisha katika shule ya msingi. Na nikuombe tu ya kwamba uruhusu uvumilie tunapoingia kumwangalia Mama Maria.
Maria anaishi, Maria yuko hapa. Mnavyoangalia hapa pembeni yangu ni Maria. Mama huyu amekuwa akilala hapa kitandani kwa zaidi ya miaka 6. Pembeni pale kabisa yuko Rehema, mtoto wa tatu, ndio binti mkubwa. Lakini hapa yuko mtoto mdogo, binti mdogo kwa jina la Stella, miaka 7. Stella, mtoto huyu mdogo, ndiye mzima na amekuwa mtoto wa pekee. Amekuwa akiwahudumia mama yake na ndugu zake, dada na kaka, akiwasaidia katika mambo mbalimbali. Pembeni hapa yuko dada Naomi. Dada Naomi amekuwa akimhudumia Maria kwa zaidi ya miaka 3. Alimkuta yuko hospitali wakati Maria ameachwa na ndugu zake, yuko mwenyewe, hana msaada wowote pale hospitalini, na dada Naomi akaanza kumhudumia kuanzia wakati huo. Kama unavyoona, hata sasa hivi anaendelea kumlisha, amekuwa akimhudumia. Lakini tunashukuru kwamba wamekuwepo pia Wasamaria wema, walimu ambao ndio wamekuwa wakigharimikia, wamekuwa wakitoa misaada mbalimbali. Tunapenda kuwashukuru sana. Hali halisi ndio hii. Mpendwa mtazamaji, tunasihi kwamba ujiunge nasi kwa ajili ya kumwombea Maria, na inaonekana ana namna ya kupooza, hawezi kuongea, hawezi kula mwenyewe, hawezi kuinuka, mambo yote anafanyia hapa kitandani. Ni jambo la kusikitisha sana. Anahitaji maombi yako, watoto wake wanahitaji maombi yako. Hakuna wa kuwapatia chakula, hakuna wa kuwanunulia nguo, wanahitaji msaada wako. Na hapa nyuma yangu ni baadhi ya wanafunzi ambao wamejitoa leo hii, wamekuja kumwona Maria na familia yake, wamejitoa. Hivi sasa kuna project ya ujenzi, kuna nyumba ambayo inajengwa maalum kwa ajili ya Maria na familia yake, mahali ambapo hawatapata usumbufu, na baada ya muda watahamia kwenye hiyo nyumba. Tunatamani malizike haraka ili Maria na watoto wake waweze kupata hifadhi ya kudumu katika nyumba hiyo. Nina kusihi mpendwa mtazamaji, ushiriki nasi kuomba na kusapoti project hii. Wanafunzi hao kama unavyowaona wana sapoti Project hii au mradi huu wa ujenzi wa nyumba au makazi ya Maria na familia yake. Pamoja na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato na Wasamaria wema mbalimbali wanashirikiana wote kwa pamoja. Siku ya leo wamekuja kutoa vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia Maria na familia yake. Ninakusihi uendelee kuomba kwa ajili ya familia hii, lakini pia uwe tayari kusapoti kwa namna iwayo yote familia hii. Mungu akubariki sana. Asante sana.